Haya jamani, kuna tukio limetokea la kusikitisha Tabora, na taarifa hii imethibitishwa na jeshi la polisi nchini ambalo linawashikilia watuhumiwa watano ambao wanatuhumiwa kufanya mauaji ya Bwana Castory ambaye ni mtumishi wa TASAF lakini mkazi wa Ipuli huko mkoani Tabora. Na wamefanya mauaji hayo, na baada ya kumuua wakachukua mwili wake wakaenda wakaufukia nyuma ya nyumba ya kati ya hao wauaji. Yaani wamefanya mauaji sehemu nyingine wakachukua wakaenda kumfukia mtu nyuma ya nyumba. Sasa watuhumiwa hao ni Nelson Samuel ambaye huyu pia anakaa Ipuli huko Tabora, ambapo yeye sasa ndio nyumba, kwenye hiyo nyumba yake anayoishi ndio mwili wa marehemu ulifukiwa hapo. Lakini pia mtuhumiwa mwingine anaitwa Salumu Heri, na kuna mtuhumiwa mwingine anaitwa Bartholomeo Michael, na vile vile kuna mtuhumiwa mwingine anaitwa Juma Ramadhani, kuna Muhammad Hamadi, pamoja na mtuhumiwa mwingine ambaye inasemekana amekimbia anaitwa Karen Matemba. Huyu ni mke wa Bwana Nelson, ambako kwenye nyumba yao nyuma ndio mwili wa marehemu ulifukiwa na wakaweza kupanda nyanya. Sasa jeshi la polisi baada ya kufanya uchunguzi wake wamegundua kwamba tukio hili limefanyika Juni 10 huko Tabora Ipuli. Na kilichofanya wagundue, pamoja na kwamba polisi ambao wanachunguza matukio makubwa makubwa, kilichosababisha wagundue ni baada ya kumkuta mtuhumiwa mmoja akiwa na simu ya marehemu. Umeona eh? Na huyo mtu ni Samuel ni Nelson Samuel kati ya hao watuhumiwa. Amekutwa yuko na simu ya marehemu, na baada ya kuhojiwa na jeshi la polisi akakiri kwamba wamefanya tukio hilo. Lakini kwanza kabla polisi hawajagundua, mama mzazi wa marehemu alishaenda kutoa taarifa kituo cha polisi kwamba hamuoni kijana wake, na anasema kwamba alikuwa amepigiwa simu na watu wakidai kwamba wamemteka mtoto wake, na kama wamemteka mtoto wake watume pesa. Na huyo mama anasema mpaka anafika hapo polisi tayari alikuwa ameshawatumia hao watuhumiwa shilingi milioni 5, kwa sababu alikuwa anataka pesa. Kwa hiyo akatuma pesa ili mwana aweze kufanya nini, aweze kutokea. Kumbe wanamwambia hivyo mama tayari washamuua kijana wake. Kwa hiyo bwana, jeshi la polisi limetoa onyo kwa mtu yoyote mwenye tabia kama hizi kuweza kuacha, kwa sababu lazima ipo siku tu utatiwa kwenye mikono ya sheria. Wenyewe wanakuambia ni swala la muda tu. Kwa hiyo kama una tabia kama hizo, una mambo kama hayo, unajihusisha na vitendo vya masuala ya mauaji, unaambiwa uache, kwa sababu lazima utatiwa kwenye mikono ya sheria. Itakufikia tu, hata kama sio sasa hivi, hata baadaye. Kwa hiyo jeshi limeshauri watu kuweza kuacha matukio kama haya ya ajabu ajabu, kama ambalo wamelifanya hawa watu watano la kumuua huyu bwana ambaye ni mfanyakazi wa TASAF. Hata haieleweki sasa hapa polisi hawajafafanua kwamba kisa hasa na sababu ya kuweza kufanya hivyo ni nini, lakini kwa vile jeshi la polisi linao watuhumiwa, basi watanyosha maelezo. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.